Ndo Chris.
Hapana.
Huyu ndo Chris.
Sio mwenyewe.
Sasa mbona umesema Chris?
Ni vile tu nimedanganyika. Ni Chris ni rafiki yangu.
Yaani kila kitu ambacho nakufanyia Beliva unaona kina cha thamani kwako kabisa. Beliva, wewe ni wa kunisaliti kweli Beliva?
Naomba nisamehe. Mai nisamehe please. Mai nisamehe ma.
Kwa nini unaona huruma wewe mwanamke?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV online ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma kamera yupo Maston Creator. Bana, ni asubuhi nyingine ambao nimekuletea kipindi hichi hapa ambacho kinaitwa Fumanizi. Bana, ni chiti ni kuchiti. Bana, nipo na jamaa hapa anatamba mtaani na kusema kwamba yeye na mtu wake bana hawawezi kutengana. Bana, mambo vipi?
Shwari kaka.
Mzima?
Kama kawa.
Nimekutaga nani?
Mimi naitwa Mauzo.
Ya, najua hapa nimekuleta ila ni kama surprise kwa upande wako. Maana najua kwamba kuna mtu ambaye unammendea maeneo ya hapa. Nimtaje jina?
Ya, ukimtaja ni vizuri maana ni mtu wangu.
Ni mtu wako.
Ya.
Ushajua?
Shajua tayari.
Anaitwa nani?
Ah, bana, wewe taja basi.
Nimtaje.
Maana mwenyewe umesema unamjua, kwa hiyo wewe mtaje tu.
Basi sawa bana, mimi nafunguka moja kwa moja, tunakuja kumfuata dada yetu ambaye anaitwa Beliva. Unaona? Beliva. Na huyo binti bana ndo mtu ambaye anatoka naye huyo hapa. Sasa tunataka tuweze kufika hadi kwenyewe kabisa nyumbani kwake ili kuweza kujua je, anampenda jamaa aiza ana act tu, aiza kuna mtu mwingine ambaye yupo naye. Basi ukweli tutaenda kupata huko huko, basi tuongozane.
Hamna noma.
Haya.
Twende.
Bana, ndo siku ya wali kupikwa na kupakuliwa. Yeah, na hapa sasa hivi ndo tumefika kwenyewe kwa Beliva. Bana, sasa mimi kwa upande wangu kama surprise niweze kuifanya, naomba uweze kubaki hapa. Wewe unampenda?
Demu namkubali yule.
Naye anakupenda.
Kama kawa. Tunapendana.
Sawa, basi ubaki hapa, mimi naingia na kameramani wangu. Ila namwambia kwamba nataka niweze kufanya na wewe hii interview. Unaona? Kwa hiyo nakupangilia, nitakustua, alafu ndo unaingia, si ndio hivyo?
Hamna noma.
Haina noma. Basi tuongozane kameramani ili niweze kuingia kabisa moja kwa moja, na hivi ndo naingia kwenyewe ili niweze kumuona binti mwenyewe. Hapa ndo nyumbani kwake. Odi. Yeah. Nice, yupo nyumbani.
Karibu.
Yeah, mambo vipi?
Poa, mbona kamera?
Nataka nikufanyie surprise fulani hivi, nataka nifanye nawe kipindi kidogo kama utojali, lakini
Haya, poa, karibu.
vipi, unaweza kutoka na viti vitatu hivi? Maana surprise yenyewe inahitaji viti vitatu.
Subiri.
Yeah, tunamsubiri atuletee viti vitatu. Na hivyo viti vitatu tunataka tufanye jambo letu. Nyumbani kwake ni pazuri. Yeah. Naomba nikuwekee kidogo hapa.
Alafu choketi. Kaka nani? Na wakati tuko wawili.
Sawa, usiwe na haraka maana unajua ni kama tumekushtukiza. Interview yenyewe tunataka kuifanya aiza kipindi chenyewe ni kwamba tunataka tufanyie surprise kuhusiana na mtu wako ambaye amesema kwamba aje aingie. Sasa kwenye kuingia kwenyewe amesema tukufunge kitambaa kwanza, sijui utakuwa tayari.
Nipo tayari.
Upo tayari? Unampenda?
Yeah, nampenda.
I say, naye amesema bana anampenda, lakini hatujamtaja jina. Basi hivyo wanakuitaga Beli.
Believer.
Ndo lile lile. Bana, nahisi nimekuja na kitambaa hapa. Nataka niweze kukufunga. Sijui naruhusiwa?
Jisikie huru nifunge. Ila sielewi ujue.
Uelewe.
Sielewi.
Mimi nataka tuweze kufanyia surprise na ndio maana tumekufumba macho. Hivi zawadi ambayo itakuja mbele yako, wanakuletea zawadi yoyote utaweza kuipokea?
Ndio, naweza nikaipokea ila tofauti tu na nyoka.
Nyoka tu. Unaogopa?
Sana sana.
Kwa hiyo hata akikuletea nyoka huwezi kupokea.
Siwezi nikapokea.
Basi sawa, subiri tuweze kumuita. Si unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Kwa hiyo hata jina lenyewe unaweza ukalitaja.
Vizuri sana.
Basi sawa. Ukae tu hivyo hivyo. Ameshakaribia, tupo naye hapa hapa. Sasa kwa upande wangu mimi ningependa kwanza uweze kumsifia.
Mimi kumsifia tena.
Ndio. Kwa uzuri aliokuwa nao, labda uweze kumpata kasifa fulani hivi.
Cha kwanza niseme tu mpenzi wangu anajua kuhudumia. Yeah, ananimudu vizuri sana. Yeah, ndio kitu cha kwanza ambacho nachompendea. Kingine nampenda tu sana. Vingine siwezi hata nikavitaja mbele ya watu.
Uweze kuvitaja.
Yeah.
Hivi ni mrefu, mfupi, mweupe, mweusi?
Yeah. Yeye ni wakati, sio mrefu na sio mfupi. Yeah. Ana rangi yake tu, sio mweusi wala sio mweupe sana. Ana rangi ya kati. Yeah.
Ana rangi ya kati. Rangi ya kati ndo ipi? Ni mweupe au
Yaani ni mweupe kidogo, sio sana. Bali sio mweusi tu hivyo, ndio ujue.
sio mweusi? Basi sawa. Ningependa labda uweze kumtaja jina sasa. Si ndo huyo? Sasa uweze kumtaja jina. Ndo yeye kabisa. Uweze kumtaja jina lake na tuweze kulisikia sisi sote.
Mpenzi wangu kwa majina anaitwa Chris.
Chris.
Yeah.
Upo serious kwamba Chris ndo yupo hapa?
Of course.
Kweli?
Yeah.
Unaamini kabisa unachokiongea?
Ndio naamini na ndio maana nimeongea.
Kwa hiyo unatamani wa kufungua hata kitambaa?
Yeah. Anifungue basi. Kwani mwenyewe uko wapi? Mbona simuoni? Simsiki.
Tulia, tulia kidogo. Sasa mimi nataka nihesabu mara tatu. Mara tatu ndo tunakwenda kufungua kitambaa, maana unataka uweze kumuona mtu wako kabisa macho kwa macho. Basi watazamaji, tunaenda kufungua kitambaa chetu ili kuweza kumuonyesha mhusika mwenyewe mkuu. Ametaja Chris. Kwa yoyote yule ambaye analijua jina ambalo aliweza kulitaja, basi tunakuwa na majibu hapo hapo. Basi ngoja twende tumfungue kitambaa ili waweze kumuona Chris mwenyewe.
Moi.
Kaa chini, kaa chini basi. Ndo Chris.
Hapana.
Huyu ndo Chris.
Umesema Chris.
Ni vile tu nimedanganyika. Ni Chris ni rafiki yangu.
Chris ni rafiki yako. Yeah.
Believer. Yaani kila kitu ambacho nakufanyia Believer, unaona kina cha thamani kwako kabisa. Believer, wewe ni wa kunisaliti kweli Believer? Hivi nimekukosea nini Believer? Eh? Nimekukosea nini? Kila kitu ukihitaji mimi nakupa. Hela kusuka nakupa. Mimi napambana kazi zangu. Napata hata kidogo nikuletee wewe. Siku ya leo umepewa tu challenge kidogo tu ya kutaja mpenzi wako. Unakuja kunitajia wanaume ambao, why Believer? Nimekukosea nini? Eh? Nimekukosea nini Believer?
Nisamehe. Mai nisamehe please. Mai nisamehe.
Kwa nini naona huruma wewe mwanamke? Eh? Kwa nini naona huruma? Nadondokewa na matofali huko ili kupata tu kidogo tu nikuletee upendeze mpenzi wangu. Eh? Una nawili ni pesa zangu mimi. Viatu hivyo ni pesa zangu mimi. Mavazi ambayo unayovaa ni pesa zangu mimi. Afu kiurahisi tu kutaja mpenzi wako ni nani, unashindwa kutamka jina langu. Believer.
Mai, unajua kama Chris ni rafiki yangu kweli. Sio hata mpenzi wangu. Wewe ndio mpenzi wangu, nakupenda sana.
Mpaka hapo umeshaniaminisha kama wewe sio mpenzi wangu. 100% yote umeonesha. Eh? Challenge kidogo tu.
Yeah, mimi sisemi ndio maana nimewaacha kwanza waweze kumaliza wenyewe. Basi
Mai, Mai basi sikilize please.
Sikiliza nikwambie Believer. Tangu leo nisikilize vizuri. Tangu leo mimi na wewe basi.
Braza, tusifikie huko, maana tumekuja kwa sababu ya kufanya challenge, na challenge yenyewe si umsamehe tu kwamba yeye amesema kwamba Chris ni rafiki yake.
Haiwezekani. Ni vitu ambavyo vipo serious. Mbona umemwambia ataje mpenzi wake? Na kwa nini hajanitaja mimi, anataja sijui Makrisi sijui wa nani eh?
Yeah, bana mimi bana ili tusiendeleze mengi sana, naona kwamba tuweze kumaliza kama hivi, tutakuja siku nyingine kwa sababu naona hakujakaa sawa. Bana, kilicho na mwanzo huwa kikosi mwisho. Mimi naizungumza hapa na Dan Official, nyuma ya kamera yupo Maston Creator. Bana, ikiwa ndo mara yako kwanza kutufuatilia, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.